Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar. Majina yote Elmando jina, Pablito jina, Escobar jina, utaamua chague vipi. Lakini my favorite name is Elmando. Au sio bana? Na nyuma ya kamera ninaye mwanangu mmoja anaitwa Samir. So kwenye recap bana, kuna vingi vimetokea sana katikati. Nimepokea message za watu wengi na sisi tutoe maoni yetu kuhusiana na hivi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia najua na wewe pia utatoa maoni yako, sababu hiki ni kipindi cha vijana. Tuna discuss mambo ya vijana, tuna discuss mambo ya kiburudani, tuna discuss wasanii wetu kutoka kwenye industry ya Bongo Flava, tuna discuss muziki wetu wa Bongo Flava kwenye vitu ambavyo in positive way, no hate, hakuna kutukana, hakuna kuchukia, no attacking. You see? Tukianza na issue ya Cecy na Lukamba, kwanza mimi nimeshangaa hii issue imerudije ya Cecy na Lukamba. Kwa nini imerudi? Kwa sababu wameachana ni muda sasa, yani mpaka kila mtu alishasahau. Lakini akakumbuka kwamba juzi tulifanya interview na Cecy, even mimi nilifanya na interview na Cecy na media zingine zilifanya. Kuna unajua waandishi ukiwapa nafasi ya kuzungumza nao watakuwa na kuchimba chimba tu, ndio udadisi, ndio identity ya mwandishi. Lakini pia ukija katika pointi nyingine, sikuona kama kulikuwa na mantiki ya hili jambo kukuzwa hivi. Sijui, kwa sababu kwenye mambo ya mahusiano ni vitu vya kawaida watu kugombana. Shida inakuja tu hawa wanajulikana na pia wanavileta mitandaoni. Hapo ndo tatizo linapokuja. Even hata wewe najua kwenye mahusiano yako kuna kipindi unagombana na mtu wako, mnatukanana even kwenye WhatsApp, kwenye nini, mnatumiana maneno makali na nini, ni vitu vya kawaida sana. Ukishavileta hivi, sasa ndo tunaanza kukujaji. Wanakuwekea question mark. Wanapata kauli, huyu ana hayuko sawa huyu. Huyu stress. Huyu anatafuta kiki. Huyu labda nini? Huyu labda ana nyimbo kama ni msanii. Huyu anafanya biashara yake, you see. Lakini 20% watakuelewa, watasema yes. Linapokuja jambo unataka linakuuma, ili uishi vizuri, litoe. Unaelewa? Wengine wanaamini hivyo kwamba jambo likija linakuhusu wewe, unaweka clear, tuzungumza. 20% unasema bora ungekaa kimya. Kwa nini uongee? Ukiongea faida yake nini? Si ukae kimya tu, ni mwanaume, mtoto wa kiume. You see? 60% hawapo kwenye kaa kimya, hawapo kwenye kuongea. Wanakujaji upeo wako, wanakujaji machua, yaani umekuwa, wanajaji akili yako, wanajaji udadavuzi wako wa mambo, wanajaji unavipokeaje vitu, wanajaji the way unavyo approach vitu kwenye public, smart au unaropoka. Wale ndio wanakuweka kwenye fungu la kwamba huyu hajielewi, huyu anatafuta kiki. Yaani wale hawajui kwamba mtu anaumia, huenda huyu vitu vinaumiza kweli kwenye mahusiano. Vinaumiza. Wale hawajui huyu anaumia, haumii. Wao wanakwambia wewe hauna akili. Si. Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Unapozungumza vitu vyenu privacy kwenye jamii, kuna namna fulani unajishusha. Lukamba ni mwanangu sana kiukweli, na nimeongea naye of course. Sometimes nimwambie bora umemaliza hivi vitu, umeongea, umetoa nyongo. Lakini Lukamba, acha nifanye kipindi. Hapa nipo kazini. Tukikutana ndugu yangu huko mtaani, wewe ni mwanangu. Hapa niko kwenye kipindi ndugu yangu. Kwa hiyo natakiwa kuongea vitu ambavyo sio kwa kumfurahisha Lukamba au sio kwa kumfurahisha Cecy. Natakiwa kuongea vitu kama anaiwakilisha media. Katika mistake ambayo uliifanya ndugu yangu ni kumuita yale majina mjusi, nyoka, sijui nini nini nini. Mimi nikajiuliza swali moja, tap, nikaweka question mark. Kwa nini? Ila sikuona Cecy kama kaita jina baya. Sikuona Cecy kama katukana. Sikuona Cecy kwenye ile interview kama kamzungumzia vibaya. Mimi mwenyewe nimefanya interview kwa kweli. Mimi nilifanya interview nilitaka kumchokonoa Cecy atoe afunguke, sikuwahi kufanya na interview. Lakini Cecy alikuwa mgumu sana. Ni kweli nikamuuliza Lukamba alikubusi kujulikana kwenye mitandao? Akasema yes.
Kuna namna alijulikana, lakini even mimi nilikuwaga miss kwa even mimi nilikuwa kuna namna nilikuwa na upepo wangu, you see. Unajua ukiwa na mpenzi wako mkaachana naye, ukisikia kakuzungumzia sehemu utataka akusifie. Yaani waga ndo unajisikia yes, kanisifia, na maana hajapata mtu kama mimi. Ndio binadamu tulivyo. Yaani utataka usifiwe tu kwa mpenzi na mpenzi wako sehemu fulani. Na hisi Lukamba hakutegemea kama Cecy atakuja kuonekana kuongea ni kama mtu ambaye kasha move on, alafu anamuona Lukamba ni mtu ambaye hakuwahi kumgusa kwenye maisha yake. Ni vitu vya kawaida kwenye mahusiano. Huwezi mtu umeachana naye kwenye mahusiano mengine uanze kumsifia yule ex wako, haiwezekani. Kwa hiyo nahisi Lukamba hakuexpect kama Cecy atakuja kujibu kwenye ile njia. Yaani ni kama mtu ambaye amepumua baada ya kuachana na Lukamba. Na sikutegemea kama Lukamba atakuja kumuita majina ya kukejeli, kwa sababu si Cecy ya kuongea vibaya, ingawa aliongea kwa njia yake. Mijusi, nyoka, si nani nani nani. Hiyo hata ingekuwa ni mimi lingeniuma. Mtu ambaye nilikuwa na huu huu mwili. Unajua, ngoja nikukumbushe kitu moja. Lukamba na Cecy mimi naona kwa mara ya kwanza naona kutana. Ndio maana niombe, unakumbuka na kufahamu before walikutana pale kwenye treni pale. Wakati tunaenda Kigoma ndio wakakutana kwenye treni, wakawa wanazunguka pale, wanatembea naye, wameshikana pale. You see, yani nikaona ni msichana fulani hivi alikuwa yes, bado mdogo mdogo kipindi kile. Sasa pale ndo walikutana. Sasa swali langu linakuja. Wakati Lukamba anakutana na Cecy, Cecy alikuwa na mwili huu huu. Alikuwa sio kwamba alikuwa ni mnene, alikuwa hivi hivi. Sasa mimi swali langu najiuliza, sasa uliwezaje kumkubali kama wewe unaona huyu ni mjusi nyoka, wewe huwezi kutembea na hawa watu wembamba na nini? Sasa mbona ulimkubali wakati ana huu mwili na alikuwa hivi hivi? Ndo nikagundua haya ni majigambo tu kwenye mahusiano watu wakiachana. Kwa even wewe unaoniangalia sasa hivi, hii ichukue kama somo. Hakuna ex ya kusifie boss. Yaani ya kusifie wewe mzuri, najua nini nini, never ever. Kwa Lukamba ameplay part yake kwamba lazima nimpe madongo. Na Cecy ka play part yake, lazima nimpe huyu madongo baadaye. Lakini ho alikuwa anamloga boss wake, ho alikuwa anafanya nini, ho alikuwa anafanya nini. Hizo zote ni ukiwa kwenye vita huwezi kuchagua silaha. Kwa vitu vingine vinavyozungumzwa na hawa star huwaga ni kutafuta attention. Hakunaga star asiyependa attention. Hii naomba ichukue hii. Hakuna star yoyote asiyependa attention. Na ndio maana Cecy alimzungumzia Lukamba in good way, lakini Lukamba akaona oh, hili ndio tobo. Hii ndio sehemu ya kuzungumziwa, nichafue mitandao. Kwa hiyo pale Lukamba kuzungumza kuna vitu viwili. Kuna kitu kilimgusa, kingine amepitia upepo wa kuzungumzia, kwa sababu interview zilienda vizuri of course. Kwa hiyo akaona oho, hapa hapa na mimi ngoja nichape. Kwa hiyo mastaa wote wanapenda attention. Baada ya siku moja utashangaa Lukamba anaachia nyimbo, anafanya nini? Hiyo ni kawaida. Na kuja kwenye pointi. Siku zote sisi wanaume hatubishanagi na wanawake. Aidha kumheshimu, aidha kumpuuzia. Utaamua wewe. Yesu mwanamke namheshimu, siwezi kumzungumzia. Huyu mwanamke nampuuzia, siwezi kubishana naye. Hakunaga mwanaume kubishana na mwanamke. Hiyo chukueni vijana. Mwanaume ukibishana na mwanamke, atakayeonekana mpumbavu ni mwanaume. Kwa sababu wanawake kuongea ni kawaida yao, kuzungumzia watu ni kawaida yao. Yaani wanawake wanajisikia fahari wanapomsengenya mtu fulani. Mwanaume unapomzungumzia mwanamke mnabishana mitandaoni, wewe unaonekana ni loser. Bado unampenda yule mwanamke. Hiyo ndio formula. Unapokuwa wewe ulifanya hiki, mimi nilifanya, wewe ndio ulijioa, wewe ulijilipia mahari, wewe ulifanya nini? Wewe unaonekana bado unampenda yule mwanamke. Ndio kawaida. Ukitaka kumaliza mzozo na mwanamke kiulaini, Acha azungumze, wewe kaa kimya. Mwanamke anaweza kaja akazungumza kitu kimoja tu kikakupunguzia sifa zote. Wewe ni ngumu kumuua kwenye ile wengo, ngumu, lakini yeye ni rahisi tu kuweka hicho. Wewe utakuwa unachoshindana nacho sasa kuaminisha jamii kwamba wewe sio. Hiyo ni pointi moja tu, anaweza akakumaliza kabisa. Man, my brother, my friend Lukamba, achana na hivyo vitu bro. Umekuwa yani hujamaliza kudate na wanawake, utakutana na wanawake wengine. Kwa hiyo wewe itakuwa kile ukikutana na mwanamke unagombana naye, I mean unaachana naye, mnaanza kubishana, sometimes unajiharibia tu. Wadada smart wataona huyu naye ukiachana naye anakujia mitandaoni anaanza kukuponda, kukupa makavu. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu aliyekamilika, hakuna aliyekamilika hata mmoja. Wote tuna mapungufu. Mahusiano yote yana mapungufu, yoyote yale, hata kama unaona watu wana bolu, wana furaha, wote wana mapungufu. Hakuna mahusiano yaliyokamilika ambayo hayana mapungufu. Kwa hiyo unataka kuniambia na wao pia waje mitandaoni waanze kuongea vya kwao? Sasa tutakuwa na taifa la namna gani hili? Migogoro ipo kwenye ndoa, kwenye mahusiano mingi kila siku. Lakini watu wanakuwa smart, watu wanatunza privacy zao, watu wanaachanaga na wanarudiana. Kwa hiyo ukibishana sana na mwanamke utaonekana wewe unampenda yule mwanamke, wewe ni loser, yani wewe ndo utashuka thamani yako. Huwezi kubishana na mwanamke kaka, hata kwenye mafanikio. Mwanamke kwa mfano umemaliza labda shule, chuo pamoja na mwanamke, mwanamke hana stress kaka. Anaweza kapata bwana yake mmoja ana hela, yule unakuja kukutana naye miaka miwili, ana nyumba, ana gari, ana kila kitu. Lakini wewe, sisi tunatumia nguvu, akili kutafuta pesa kaka. Usibishane, usishindane na mwanamke kwenye sehemu yoyote ile. Najua kuna vitu vinakuuma. Tuongea mambo kuhusishwa wazazi, mama sio alikuwa analoga, hata mimi ingeniuma. Lakini mwisho wa siku wewe ongea na bibi mkubwa, mwambie bwana, unajua nini? Hawa ni watoto wa mjini, hawa ni watoto wa mitandaoni. Wasichana wa mitandaoni achana nao. Bibi mkubwa ataelewa, maisha mengine yanaendelea. Kuhusu mambo ya kuloga ya nini, kama nilivyosema, hizo ni kila mtu anatafuta silaha yake. Wewe ulikuwa unaloga, si wewe unadanga, si nini? Hizo ni silaha, hata kama ni kweli. Lakini kwa nini uviongee? Vina faida gani? Vinakufaidisha nini? Sawa, Lukamba umezungumza Lukamba. Faida yake ni ipi? Umefaidika na nini? Ndio umemponda ule mwanamke. Haya, faida yake ni ipi kaka? Kipi kimekunufaisha? Haya, Cecy umemponda Lukamba. Umefaidika na nini? Kipi kimekufaidisha? Hakuna faida. Sometimes ndio maana mastaa wengine wanaongeaga hivi wakiwa na jambo lao. Mtu anachia nyimbo, nyimbo inafanya vizuri, maisha mengine yanaendelea. Attention kwenye biashara inaruhusiwa kabisa. Kama mmetumia in good way, in positive way kwenye biashara zenu, no doubt tumieni. Kama hivi vitu vingine mnaongea kwa ajili ya attention, iwe kheri kwenu. Tumieni kwenye biashara. Lakini kama mnaongea alafu hakuna biashara yote, hakuna faida yote mnaipata, hapo mnachofanya ni ujinga. Kwa hiyo kama mtatumia nusu saa kufanya research mitandaoni, mtagundua mlikuwa hamna haja ya kubishana na hivi vitu. Watu tu wanaoposti, wanaoandika caption wanaotaka wao. Huyu naye baada ya kufukuzwa sasa hivi kachanganyikiwa. Baada ya kufukuzwa na bosi wake kachanganyikiwa. Huyu naye baada ya kuachika sasa hivi kachanganyikiwa. Yaani asilimia kubwa wanawatukana tu nyie. Nyie mmezungumza lakini hakuna mtu ambaye kawaona nyie wajanja. Hakuna hata mmoja ambaye kawaona okay Lukamba mjanja, yani kaongea ndo mwana. Hakuna mtu ambaye kaona yani Cecy ndo mjanja, yani kamchana Lukamba. Hakuna hata mmoja, hakuna. Wote wameona nyie watoto wamechanganyikiwa, stress nini. Achaneni na hivyo vitu bwana. Hakuna mtu atawasifia kwenye hivi. Hutasifiwa Lukamba kwenye hiki. Cecy hutasifiwa. Yaani hakuna mtu atakusifia. Achana kubishana na wanaume, achana kubishana na wanawake kwa sababu hamjafika mwisho wa kuingia kwenye mahusiano. Unaweza ukaja kukosa mwanamke au mwanaume wa bahati yako kwa sababu ya hivi vitu vya mitandaoni. Ataona huyu vipi? Si ndio huyu huyu ambaye akiachana na mtu anamponda mitandaoni eh? Achana naye.